Na Bwana wa mabwana.
Ni umwanya wo gufatana hamwe n'Imana.
Upo tayari?
Uri ready?
Basi andaa moyo wako,
So tegura ubugingo bwawe cyangwa umutima wawe.
maana naona mpanzi anakuja,
Ndabona umurimyi araje.
na wewe ujiandae ili aweze kuweka mbegu.
Nawe witegure kugira ashire imbuto muri wewe.
Amen, amen.
Amen.
Basi tutakwenda kumkaribisha
Turagenda guha kaze
kwa wimbo, na yeye atakuwa amesogea kwenye madhabahu
ku ruririmbo na nyene abahaye sogea ngaha imbere
ili aweze kutulisha neno la Mungu.
kugira aduhe ijambo ry'Imana.
Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge nayo, sala lolenge nayo Yahweh. Oh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge nayo. Ekora rure makora mana, mana, mana kora, mana korubogomberwa. Ekora rure makora mana, haleluya, mana kora, mana korubogomberwa.
Bwana asifiwe. Habari Amahoro. Kwa hiyo unaongea lugha zote? Ule makala? Oh. Mkaniri? Okay, sawa sawa. Mungu abariki sana. Nashukuru sana kwa maombi ambayo mmeniombea,
I thank you for the prayers you've prayed for me,
kwa sababu nimeona uwepo wa Mungu katika safari.
because I saw the presence of God through the journey.
Kumbe sikujua
I did not know
kuna jeshi kubwa ambalo liko nyuma yangu.
that there's an army behind me.
Mungu abariki zaidi.
May God bless you even more.
Nitajaribu kukimbia haraka ili nisiwachoshe
I will try to go faster so I won't tire you,
na ili kesho na kesho yake munialike tena.
so that you might invite me next day.
Nitaomba msomaji mzuri wa Kiswahili
I would ask for a reader
atuandalie Wafalme wa Pili,
to read in 2 Kings
aanze sura yake ya 7, aanze mstari wa 3 hadi wa 20.
chapter 7, verse 3 to 20.
Bwana asifiwe sana.
Basi walikuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili Vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana mambo haya. Wakaambiana mambo haya, tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapakuwa mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita mabawabu watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha nini walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai. Tena tutapata watumishi wake, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumradhi baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tutawapeleka tukaone. Basi wakatwaa magari mawili, farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake, akawasimamie watu langoni. Na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na vipimo vya unga mzuri kwa shekeli. Ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa. Amen.
Asante sana msomaji. Bwana asifiwe sana. Historia hii ambayo tumeisoma
This history that we just read,
inaanza kwenye sura ya 6
this story starts on chapter 6,
na unaipata kwenye mstari wa 24 nafikiri,
and you find it on verse 24,
ambapo Waisraeli walizingirwa na waasi.
where the Israelites were surrounded by their enemies.
Wakazingirwa vizuri sana.
They were surrounded.
Kulikuwa maelfu ya wanajeshi.
There were thousands and thousands of armies.
Wakazingira malango ya kuingia katika jiji la Samaria.
They surrounded the gates of Samaria.
Hapakuwa mtu wa kutoka wala wa kuingia.
No one was able to enter or go out.
Njaa ikaingia katika mji wa Samaria.
Famine entered the city of Samaria.
Ikafikia kipindi wanawake wanaongea na kuanza kuwala watoto wao.
It got to the point where women started eating their children.
Mfalme akararua mavazi yake,
The king ripped his clothes
akamlilia Mungu na kumlilia mtumishi wa Mungu Elisha.
and cried to God and cried to Elijah.
Elisha akasema, kesho kama saa hii
Elisha said, tomorrow at this time,
chakula kitashuka bei.
the price of food will go down.
Lakini mmoja kati ya wanajeshi ambao walikuwa ni wanajeshi ambao wa karibu na mfalme
But one of the soldiers that were close to the king,
akasema kwamba hata Mungu afungue milango au madirisha ya mbinguni,
he said, even though God might open or may open the windows of heaven,
jambo hilo haliwezi kutokea.
that cannot happen.
Mtumishi wa Mungu akamwangalia
The man of God looked at him
akasema, utayaona kwa macho,
and he said, you will see it,
lakini hautakula chakula hicho.
but you will not eat on the food or have some of the food.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Jioni kulikuwa watu wanne ambao walikuwa wenye ukoma.
In the evening, there were four men who had leprosy.
Watu wenye ukoma katika wakati huo
During those days, people with leprosy,
walikuwa ni watu ambao wana madhara tofauti ambayo yanahusu ngozi yao.
they had different sickness or consequences that are stained on their bodies.
Na watu hao walikuwa hawakubaliwi kuishi ndani ya mji.
And those people were not allowed to live in the city.
Na ikiwa waliishi ndani ya mji, waliishi kando kabisa ili
If they were to live in the city, they were isolated so others won't get sick.
wasiambukize wengine. Na walikuwa wakiishi kwa kuomba msaada.
And they lived in a life of begging or asking for help.
Na watu ambao walikuwa wanamcha Mungu
And people who prayed to God,
walikuwa wanatumia watu kama vile hao
they used to use those people
kuonyesha kwamba wao wanamcha Mungu na wampenda Mungu sana.
to show that they loved God and prayed a lot.
Kwa hiyo walichukua mambo kama vile chakula
So they took things like food
na kwenda hadharani na kutoa na kuonyesha kwamba kweli tunampenda Mungu, tunasaidia watu ambao ni maskini.
and went to those people and give those people who are poor the food that they're giving them or they had.
Wakati wa njaa,
When there was famine,
watu hao wanne wakaongea,
those people had a conversation, those four men.
wakasema tukiingia ndani tutakufa,
If we enter into the city, we're going to die,
ijapokuwa haturuhusiwi kuingia ndani kwa sababu tuna ukoma.
even though we're not allowed to go inside.
Tukienda kwenye waasi watatuua,
And if we go to our enemies, they're going to kill us.
lakini tukiingia ndani
But if we enter,
haturuhusiwi kuingia
yes, we're not allowed to enter.
na hakuna chakula.
And there's no food.
Ila tukiingia kwa waasi watatuua, lakini wana chakula.
But if we go to the enemies, they're going to kill us, but they have food.
Bwana asifiwe sana. Wakasema twende kuliko chakula.
And then they said, okay, let's go where food is.
Hawakujua kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu
Little did they know that it was God's plans
kuondoka kwao.
for them to leave.
Wakaanza kutembea.
They started walking.
Sijui kama ameshaona mtu ambaye ana ukoma.
I don't know if you've seen a person with leprosy.
Nimeshawahi kumuona.
I've seen one.
Vidole vimeliwaliwa,
Their fingers looks like it had been eaten.
vidole vimeliwa vya mikono na miguu.
Their fingers and their toes.
Akitembea ni kama vile kamti tu.
When they walk, it's like sticks.
Lakini walivyokuwa wakipiga hizo hatua
But when they were stepping on the ground,
ni kama vile Mungu aliweka microphone kwenye vile viguu.
it's like God put microphones in their legs or feet.
Anapiga.
Every time they would walk, it would make a sound.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanajeshi ambao wamezingira mji
Those armors or soldiers that were surrounding the city,
wakasikia vile vijipaji vikipiga,
they heard the steps of them walking.
wakasema jamani, tumekufa hapa, tukimbie.
They said that we're going to die, we have to run.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wakapiga mbio.
They ran.
Wamekuja kwa mapunda na mafarasi, wanakimbia kwa miguu.
They came with horses and chariots, and they ran with their feet.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wajamaa wanatembea tu.
Those dudes were just walking.
Ukisikia risasi basi utakufa.
If you hear a gun, well, you're going to die.
Ila wakiniua kwanza, wewe uanze kwanza uchukue chakula ukule.
But if they kill me first, you go ahead and take the food.
Hawajali, hawajui Mungu anachokitenda.
They didn't care or they didn't know what God was doing.
Lakini huko maelfu ya watu ambao hawamchi Mungu wanasikia shindo kubwa sana.
But there, thousands of people that do not obey God, they heard big noises or steps.
Walipofika kwenye tenti la kwanza, wanasema jamani, hatujauliwa.
When they got to the first tent, they said, oh, they have not killed us.
Wewe ingia kwanza uangalie.
You go first and check it out.
Akaingia.
He went in.
Anakuta chakula, anakula, anaona hamna mtu.
He found food and ate, and they did not see anybody.
Akachukua anaanza kula.
He started eating and eating and eating.
Sijui baadhi yenu mnakumbuka wakati bado hamjapata chakula cha Marekani.
I don't know if before you remember before you ate the food of America.
Mimi nakumbuka vizuri sana.
I remember.
Nilikuwa Nyarugusu.
I used to live in Nyarugusu.
Wakitupatia CSB.
They would give us ASB.
Unapiga uji.
You would cook a porridge.
Mwanamke na mwanaume walipigana ili nani atachukua ile nani ile siri ya chungu, ile chini ya chungu bana, makoko.
Husband and wife were fighting. They were fighting for the leftovers.
Watoto wenye mnakulia humu mko na bahati sana mwe.
Kids who are growing up in this country are very lucky.
Ulikuwa unamwacha mtu akule ile ya juu, we ungoele kile mtoto anaita siri.
You would let someone eat, but when it gets to the bottom of the pot, amen,
Bwana asifiwe sana. Unakula kama vile
you would eat and eat and eat.
bana, njoo, hakuna mtu hapa, kula.
Come, come, there's nobody here, come and eat.
Wakaingia kwenye nani ya pili.
The four men went to the second tent, the third one.
Wakaingia ya tatu. Wameshashiba sasa.
They were full already.
Wanaangalia wanasema jameni.
They looked at each other and said, man,
Mstari wa 9.
verse 9,
Tunachokifanya sio kizuri.
what we're doing is not right.
Hii ni siku ya habari njema.
This is a day of good news.
Ni lazima tuwaambie watu wengine.
It is a must that we tell the others.
Tukisubiri hadi kuche,
If we wait till a morning,
tutapata tatizo.
we'll have a problem.
Wale ambao walikuwa hawajulikani, hawakubaliwi ndani ya mji, wanakuja na habari njema.
Those who were not known, they were not accepted in the city. They came with good news.
Na habari hiyo njema haikufikia tu watu wa Samaria, lakini hadi White House ilifika.
And that good news, not only did it reach the people of Samaria, it also reached to the White House.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na msaada ukaingia kwenye mji.
And they received help in the city.
Ukisoma vizuri utakuta walikwenda wakitafuta chakula,
If you read carefully, you find that they were also going searching for food.
lakini walipata zaidi ya chakula.
But they found more than just food.
Biblia inasema kwamba kulikuwa dhahabu.
The Bible says there were gold.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madini ya bei,
Very expensive things.
na zaidi ya yote
And moreover, or more of that,
walipata dignity.
they found dignity.
Walikuwa ni watu ambao hawakubaliwi, lakini kwa sababu ya kitu ambacho Mungu aliwatumia
There were people that were not accepted, but because of what God sent to them,
walipata dignity. Tunasema kitu gani kabisa jamani? Heshima.
they received respect.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa akiongea historia yetu bwana mkubwa,
When he was talking about our story, my big brother, I remembered a lot.
nimekumbuka mengi sana. Mimi ni mmojawapo wa wenye ukoma
I was one of the people with leprosy
ambao Mungu ameinua kwa kuleta habari njema kwa watu.
who God helped so I can bring good news to people.
Na nikiangalia hapa ninaona wengi kama vile mimi.
And when I look into you, I see a lot of people.
Tulikozaliwa ni sehemu nzuri tu,
We were born in a very nice place,
kulikuwa mbu mingi sana.
but they had a lot of mosquitoes.
Nakumbuka wakati tungali wadogo,
I remember when we were young,
mvua ikinyesha vizuri,
every time it would rain and you go to school,
ukienda shuleni, Ilikuwa inabidi unatoa kaputula,
You have to take off your shorts, put it on your head,
unatia hapa, tumakai twako unatia huku,
your books, and you put it on your other hand, and you walk in the water.
unapita kwenye maji. Ukipiga mweleka
If you slip,
hapo unaogelea kabisa.
you have to swim.
Siku ya shule inakwisha.
During school, then the school day is over.
Na ukibahatika ukienda,
And if you're lucky enough to make it,
mwalimu anakuangalia miguu.
the teacher will look at your feet and they'll ask you, do you not shower?
Anasema wewe una wake eh? Uende pale upate fimbo kwanza
Go there so they can whoop you first.
bado nina kovu za fimbo kama vile hizo.
I still have
Scars.
scars of when they whooped me in school.
Watoto wangu wakati nimewapatia kazi ya kunipaka mafuta,
When I would give my children the job to put lotion on me, they would ask me, what is this?
huwa wananiuliza kitu gani hiki? Ukimwambia kwamba tulikuwa tunapigwa fimbo na kuangalia sema nini?
When you tell them that we used to get whooped, they will ask you, where in school?
Shule mnapigwa fimbo, hiyo ni kweli?
Is it true?
Hiyo sijawahi kuisikia hiyo.
I've never heard that before.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kifika muda wa kula
When it's time to eat,
wanakuuliza
they would ask me,
nitakula nini?
what will I eat?
Nawaambia jameni, sisi wakati wetu
I will tell them, brethren, during our time,
tuliuliza, je, tutakula leo?
we would ask each other, are we going to eat today?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri ni historia moja huku kwenu Marekani.
I believe it's just the same story as here in America.
Watoto ambao wamekulia huku nafikiri wana hilo tatizo.
Children who grew up here, I think they have that problem.
Anafungua fridge, vimanyamanyama vinamwangalia hivi.
They would open the freezer, they have meat, just staring at them.
Anafunga.
They'll close it.
Anaenda kwenye freezer, vimasamaki, anafunga, vinamwangalia hivi.
They'll go to the other freezer, fishes, and they will close it.
Anakwenda kwenye sijui, anafungua mikate inalalamika, anafunga, anasema nitakula kitu gani?
They'll go to different places, breads, just shouting at them and close it. What will I eat?
Lakini sisi banduku,
But for us, it was different.
ukiona kama hakuna moshi,
If you do not see smoke,
unatembelea rafiki yako,
you go to your friend's house.
mnapiga ligala
You start having a conversation with them.
hapo, utaongea mastori ya huku na huku naleta.
You will talk and talk and talk.
Ukishaona tu kuko moshi kule, basi unakaa unapiga, unazamisha nanga hapo, unakaa kabisa.
If you see smoke there, you stay. When you see that they're cooking, you stay there and talk to them.
Kama atakula saa 6 ya usiku, uko hapo hapo tu, hautoke.
If they're going to eat at midnight, you have to be there.
Mkimaliza kula, stories zinaishi, unaenda.
After eating, you finish talking. You go back home.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo
But today,
tumekaa katika nchi nzuri,
we live in a nice country.
nchi ambao kupata chakula sio tatizo.
A country that finding food is not hard.
Lakini Mungu anasema leo
But God says today
ni siku ya habari njema.
is a day of good news.
Usikae nayo peke yako.
Don't stay, don't have it, don't stay to yourself.
Sio jambo la kigeni Mungu kutumia watu ambao walikuwa hawajulikani.
It's not something new for God to use people who are known.
Ukiangalia kwenye Biblia ni historia hizo hizo,
If you look into the Bible, it's the same story.
na bado anatenda kazi hiyo.
And God is still working the same job.
Nataka nimalizie na mambo mawili.
I want to finish with two things.
Jambo la kwanza,
First thing is,
sijui nitafasiria namna gani.
I don't know how to explain it.
Ngoja nikupatie mfano.
Let me give you an example.
Kabla kalamu ya kuandika,
Before a pen
kabla kalamu kutengenezwa,
was created or made,
kulikuwa need, shabaha ya kuandika.
they wanted to write. They had the hunger to write.
Haleluya.
Amen.
Kabla kiti kutengenezwa,
Before a chair was made,
kulikuwa shabaha ya kukaa.
people wanted to sit.
Kabla kiatu hakijatengenezwa,
Before a shoe was created or made,
kulikuwa shabaha ya kutembea na kutembea vizuri.
there was a hunger, or there was a need of walking right.
Kabla mimi na wewe hatujaumbiwa wala kuzaliwa,
Before you and I were born or created,
kila mmoja wetu alikuwa na shabaha aliumbiwa kutenda.
each one of us were created for a reason.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu kati yetu ambaye amekuja tu kama vile Warundi wanasema ikiza,
There's no one among us that was just created or born, like how Burundians say something that comes,
a pandemic.
like the pandemic.
Kila mmoja wetu ameumbiwa kwa shabaha fulani,
Each one of us were created for a reason.
na mara kwa mara huwa tunatatizwa sana, hasa hasa bado watu ambao bado wadogo.
And every time we have that problem, especially young people, they look at themselves
Anajiangalia, anasema mimi sina kitu cha
and they say, me, I have nothing.
anasema ni lazima niwe na marafiki ambao wako cool.
It is a must that I have cool friends.
Akiwa na marafiki ambao wako cool anajisikia kwamba okay, hapo sasa naye amefika kidogo.
But if you have cool friends, you'll feel like, okay, I've reached somewhere in my life.
Kuna watu wengine wanasikia kwamba anaangalia anasema mimi sina maana ya kuishi.
And there are other people that are saying that there's no reason for me to be alive.
Anaona vitu vyenye atavaa
They will look at the things that they're going to wear.
nguo.
Clothes.
Wamarekani nimewaona wengi wanavaa vimasheni kama vile ni mbwa,
I've seen a lot of Americans wearing chains like it's their God.
yaani vya bei kali sana.
Very expensive things.
Unakuta watu ambao wanatengeneza vile vimasheni
And you find people who are making those chains, they don't wear them.
hawavivai, wanajua valere yao.
They know their value.
Lakini wewe ambao haujui valere yako
But you who don't know your value,
unafikiri kwamba nikikivaa kitaniongezea thamani, ninapotembea watu watajua kwamba mimi ninatembea.
you think if I put this thing on, it's going to add value to myself. And so when I walk, people will see me walk.
Kuna watu wengine wasikia anafikiri kwamba akiwa na gari la kifahari
There's some people who think that if I have an expensive car,
hapo watu watamheshimu.
then people will respect me.
Unakuta ni maskini, hana kitu ambacho ameweka kwenye account.
You find them poor. They have nothing in their bank accounts.
Account yake yote ni gari ambayo anatembelea,
Their whole account spent it in money, in the cars they're driving in, because they don't know the value or why they were created.
kwa sababu hajajua je, ameumbwa kwa thamani gani. Hawa watu wanne walioleta habari njema
Those four people who brought good news, they had no value.
walikuwa hawana thamani, lakini Mungu alikuwa ameandaa kitu kikubwa kwa maisha yao.
But God had created something big in their lives.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi na wewe tuna thamani,
You and I are very valuable.
na thamani hiyo haituwezi kuipata kwa vitu tunavyokuwa navyo
And we cannot find our values in the things we have,
au kwa watu ambao tunahusiana nao,
or in the people that we talk to,
wala kazi tunazozifanya, bali kwa kutambua, je, Mungu ameniumba
or in the job that we do. But we'll find our values in God, or going to ask God, why did God create me?
ili nifanye kitu gani? Esther alikuwa mrembo
Esther was a beautiful lady,
na Mungu amemwandaa,
and God created or prepared her
na kutokana na ule urembo wake, Bwana asifiwe sana, akaokoa Waisraeli.
with her beauty. Amen. She saved the Israelites.
Wengine walikuwa na thamani zao
Others had their own values,
ambao Mungu alitumia tafsiri za ndoto
which God used to translate dreams
kwa kukomboa watu maelfu.
in saving thousands and thousands of people.
Wengi walipewa zaburi, waimbaji.
A lot of people were given songs like singers.
Wakati waliimba,
When they would sing,
Roho wa Mungu alishuka.
the Holy Spirit came down,
Watu ambao walikuwa wamefungwa wakafunguliwa.
and people who were chained up were set free.
Wengine wamepewa karama za kusaidia.
Others were given gifts of helping others.
Ukisikia mtu ana matatizo, unasikia roho inasema huo mtu msaidie.
When you hear a person has problems, your heart would tell you, go help that person.
Ukifanya hivyo unasikia amani imepatikana katika maisha yako.
And after doing that, you find peace in your life.
Wengine ni kufyagia tu.
And others were given the gift of sweeping.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, ni kitu gani Mungu kakupa
Ask yourself, what did God give you?
ambacho tunasema hiki sababu ya mimi kuzaliwa na kuumbiwa?
That you can say, this is the reason why God created me.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Jambo la pili,
The second thing,
kuna mara unajua kwamba mimi kuna kitu ambacho Mungu ameniandalia,
there's sometimes you know and say, okay, God prepared something for me.
lakini unasema siwezi nikaenda kwa sababu watu watanicheka,
But then you say, okay, I cannot go because people will laugh at me.
watu watanisema.
People will talk about me.
Je, kisipokwenda vizuri itakuwa namna gani?
If it doesn't go as planned, how will it go?
Unakuta wewe ni mwoga, unajua kule ambapo unataka kwenda, lakini comfort au woga au unakuwa unakaa tu.
You find yourself being fearful. You know where you want to go, but you have fear in you. You just sit down.
Hao watu wanne waliongea
Those people were talking.
wakasema, tufanye kitu gani?
They asked themselves, what should we do?
Tukienda huku kuna kifo, tukienda huku kuna kifo na chakula,
If we go there, there's death. And if we go here, there's also death, but there's also food.
twende huku.
Let's go here.
Walikuwa bado hawajawahi kwenda huku.
They had not went there yet.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni sehemu ambapo walikuwa hawajui,
They have never been there before.
Lakini wakaamua kwenda.
But they decided to go anyways.
Na kwa kufanya kile kitu ambacho Mungu aliweka katika roho zao,
And with taking such step that God put in their hearts,
walikutana wamefanya jambo ambalo Mungu aliwaambia kulitenda.
they found themselves doing something that God created them to do.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 2000 mwezi wa 3,
In 2020, in March,
kuna Malawi fulani
in Malawi,
katika mji wa Lilongwe capital.
in the capital city,
Yeye alikuwa ni zamu.
there was this security.
Kazi yake ilikuwa ni kupigia simu watu ambao wanafanya kazi ya bodaboda,
His job was to call the people who ride the motorcycles, and they would come.
wanakuja, wakija anajifanya kama vile anataka kwenda sehemu,
After coming, they would make themselves act like they were going somewhere.
anawaingiza kwenye sehemu ambapo alikuwa akichunga. Ilikuwa ni nyumba nyipya bado zinajengwa hazijamalizika.
So it was new buildings that people were building.
Anawaua,
Ooh, the security guard will kill those people,
halafu anachimba shimo, anaweka ile miili ndani, anafukia, anachukua zile bodaboda anaenda anauza.
and he would dig a hole and put their bodies in there, and they would cover it, and they would take their motorcycles and go sell them.
Na alikuwa ameshaua watu wa kutosha sana.
He had killed a lot of people.
Wakati nyumba zinaanza kujaa,
When the houses were being built,
mkimbizi mmoja akaenda kuangalia zile nyumba,
one of the refugees went to check those houses out.
akatoa pesa ili aweze kukodi nyumba moja, akaanza kuiandaandaa.
And they gave money to rent a house. And they started preparing the house.
Wakati anaiandaandaa, habari ikaja akasema kwamba mle ndani ya upango kuna watu ambao wameuliwa.
And when he was preparing it, news came that in the compound, people died in there.
Na watu wakasimama wakasema wakimbizi wameanza kutuua sisi wenye Malawi.
And people stood and said that refugees are starting to kill us, the Malawi people.
Ukisikia Maburundi huko Malawi,
If you hear Burundians in Malawi,
maana hao ni Wasomalia, Waethiopia, Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda, wote wanawaita Maburundi.
Somalians, Ethiopians, Congolese, Burundians, and Rwandans people, they call all of them Burundians,
Yaani Maburundi inamaanisha mkimbizi.
meaning Burundians as refugees.
Basi watu wasikia kweli Maburundi wanaanza kutuua, tumewapokea, tumewapatia nafasi ya kuishi, hawa watu tutawaua, tutawanyang'anya vitu wako navyo.
So people are like, really? The refugees are starting to kill us. We accepted them. We give them a place to stay. We have to kill these people and take things from them.
Wakaanza sasa kurarua maduka ya wakimbizi,
And then they started destroying the workshops of refugees.
watu wakakimbia, mamilioni ya mamilioni ya pesa zikaharibika.
People started running. Million and million people and of money were destroyed.
Nikavisikia kwenye redio, nikaviona kwenye WhatsApp wanatumizana, nikashindwa, Mungu nifanye kitu gani?
I was hearing of these things on the radio. I even saw it on the WhatsApp status. I didn't know where to begin.
Mtumishi wa Mungu mmoja akaja
And a servant of God came to me in my office.
ofisini kwangu akasema, Innocent, umefanya kitu gani tokea usikie mambo haya yatendeka?
He said to me, Papa Innocent, what have you done since you've heard these things happening?
Nikamwambia mchungaji, sijui nifanye kitu gani.
I said, man of God, I don't know what to do.
Akasema,
He said to me,
Mungu amekuinua
God raised you
kwa siku kama vile hii.
on this day.
Usiposimama na kutenda kitu fulani, tutakufa na damu yetu itakuwa juu yako.
If you do not stand and do something, we will die and our blood will be on your head.
Kwa sababu Mungu amekuweka sehemu ili ututetee,
Because God put you in a place of defending us.
na hakuna mtu mwingine anaweza kufanya jambo hilo bila wewe.
And no one else that can do anything without you.
Nikasikia kama vile mkuki umechoma kwenye roho yangu.
I felt like there was an arrow in my heart.
Nikasema, Mungu nifanye kitu gani?
I asked God, what should I do?
Ikiwa haya mambo ni ya kweli, wakimbizi wanaua wa Malawi, mimi nitafanya kitu gani?
If these things are true, refugees are being killed in my life, what am I supposed to do?
Nikaondoka.
I left.
Nikasema nende wapi hata nende wapi?
I said, where should I go?
Basi Roho wa Mungu akasema,
And the Spirit of God said,
nenda kwenye kituo kikubwa cha polisi.
go to the police station.
Nikaondoka kwenye kituo kikubwa cha polisi.
I went to the police station.
Nikaanza kuongea na mteteaji wa polisi.
I started speaking to one of their funders.
Nikasema, ndugu, niambie haya mambo ambayo yametendeka ni mambo gani?
I asked him, tell me what's going on.
Akasema, jamani, hili sijui ni watu wana,
He said, brethren, I have no idea.
kwa sababu mtu ambaye aliyekuwa akiua watu sio Mburundi hapana,
Because a person who was killing people is not even a Burundian or a refugee, but it's a Malawi resident.
lakini ni Malawi. Na sisi polisi tumemshamshika,
And as we have already taken him,
yuko mbaroni tayari.
he's in the prison, he's in prison already.
Lakini watu wanatuma hizi WhatsApp group wanasema kwamba Maburundi wanaua watu.
But in WhatsApp group, people are sending each other messages saying Burundians are the ones killing people.
Nikasema kweli?
I said, really?
Nikasema Sasa nifanye kitu gani ili watu wajue kwamba sio Maburundi ambao wanaua Malawi?
So what should I do for people to know that it's not the Burundians who are killing the Malawi residents?
Akasema tunahitaji mlete maredio na televisheni ili tuweze kutoa tangazo.
He said, bring radios so we can give news.
Nikasema nilete maredio na watangazaji niwalete saa gani?
I said, you want me to
Kwa sababu nataka tuifanye sasa hivi.
bring radios and reporters when? So we can do it now.
Akasema tunahitaji pesa.
He said, we need money.
Pesa ngapi?
How much?
Jamani, hazikuwa hata dola 100
It wasn't even $100 that was needed to save the lives of Burundians.
kukomboa maisha ya Maburundi. Nikatoka nje, nikapiga simu.
I went out. I called someone.
Nikapiga simu nani?
Who did I call?
Yule mchungaji.
The pastor.
Nikasema umenipatia kazi, nimetenda kazi, pesa sina, nitumie pesa.
I said, you gave me a job. I've already finished my job. I don't have money. Send me money.
Akasema ngapi?
He said, how much?
Akasema kazi kidogo sana,
He's like, well, it's not much of a work.
dakika 2 nitazituma.
The pastor said, I'll send you money in 2 minutes.
Pesa zikaingia kwenye simu.
He sent me the money in the bank.
Nikaenda kwenye ofisa yule, nikasema tuko tayari.
I went to the officer or the policeman. I said, we're ready.
Kweli pesa ziko? Nikasema ndio.
He said, really, you have the money? I said, yes.
Hapa kabisa mimi nimejipanga vizuri.
He said, I'm prepared.
Akasema twende tumuongelee mkubwa ambaye ni mkubwa wetu.
And then the policeman was like, okay, let's go talk to our leader.
Tukaingia kwenye mkubwa.
We went to the leader.
Mkubwa, mtu yuko na pesa anataka alete
The policeman told the leader, okay, we have the person that has money.
ba journaliste wote.
He wants to bring reporters.
Kweli?
He said, really? Yes.
Akasema masaa mangapi?
He said, how many hours?
Nikasema sasa hivi.
He said, right now.
Hapo tayari nimeshapiga simu kwenye ofisi ili wa journaliste wote tunawafanya nao kazi ambao ni wa journaliste wa redio na televisheni za nchi ya Malawi wote wawe wamekuja kwa dakika chache tu.
I had already called to the office. So the reporters that we work with, the reporters of radios and television of Malawi, so they can come as soon as possible.
Wote wakafika.
They were all there.
Dakika 30 majournaliste na makamera zao ziko pale.
In 20 minutes, our reporters with their cameras were there.
Alichokifanya mkubwa wa polisi
What the founder did,
ilikuwa ni kutangaza kwamba jameni,
all he said was say, people, stop or leave the refugees with peace.
muache Maburundi na amani. Mtu ambaye aliyekuwa akiua watu sio Mburundi, ni Malawi.
The person that was killing the people is not a Burundian, but he was a Malawi resident.
Tumemshika na watu ambao wanafanya kazi nao tumeweza kuwashika mmoja baada ya mwingine.
We've already taken him, and the people who worked with were taking them one by one.
Wakati anatoa tangazo hilo, mimi na kasimu kangu nakamata.
When they gave that news, me and my phone were taking videos too.
Namkamata yeye, nakamata na majournalist.
I was taking videos of him, also the reporters.
Alipomaliza hotuba yake, nikairusha kwenye shirika ambalo nilikuwa nikiongoza.
When he finished his job, I posted that video in the group.
Nikawaambia wafanyakazi, ikiwa uko kwenye grupu moja,
I told my fellow workers, if you're in this one group, send this video
sukuma video hii na waambie watu wote wasukume kwenye magrupu zingine zote.
and tell everyone to send in the rest of the groups.
Jameni, saa 2 zilipokwisha, historia ilikuwa imeshabadilika.
Brothers, after 2 hours, the story had already changed and peace was there.
Amani ikapatikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye ukoma
A person with leprosy
ambaye amewekwa mkono na Mungu,
that God's hands was put on him.
alipofanya kazi ambayo Mungu amemwandalia kufanya,
When he does the job that God prepared him to do, people's lives will change.
maisha ya watu yakaokoka. Je, Mungu amekupa kitu gani?
What did God give you?
Usiseme kwamba hujapewa kitu chochote.
Don't say God never gave you anything.
Usiseme kwamba Mungu hajakupa kitu chochote.
Don't say God did not give you any job to do.
Kambi ya Malawi, kila mmoja mkimbizi anapokea pesa ambazo zina thamani ya $5 kwa mwezi.
In the Malawi camp, each one of the refugees, they receive money that's worth of $5 in 1 month.
Hiyo ndio budget ya mtu kwa mwezi.
That's their budget in 1 month.
Maisha ni magumu jameni.
Life is hard.
Je, wewe budget yako ni budget ya pesa ngapi?
How much money do you receive in 1 month?
Na unamshukuru Mungu namna gani?
How much do you thank God, or in what way?
Unafanya kitu gani ili uweze kujua Mungu amekuandalia kitu gani?
What do you do in order to find what God has prepared for you?
Ni siku gani tutapata akina Obama kutoka katika nchi zetu?
When will we receive Obamas from in our countries, from our countries?
Ni siku gani tutapata watu ambao wanafanya miujiza katika hii nchi?
When will we find people who do miracles in countries?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni watu wangapi ambao watakuja pamoja na kufanya kazi kama jinsi wale wenye ukoma wanne walikaa pamoja na kufanya mitingi na wakafanya kazi ya kuokoa watu?
How many people come Together and work together like this four leprosy men, and they had a conversation and saved people.
Nimetembea na nimekusikia historia ambayo inajirepeat hapa na pale
I've walked and I hear stories from here to there that churches of refugees,
kwamba kanisa za wakimbizi zinajulikana kwa kujigabua gabua tu.
that it's known that they divide each other.
Jamani, kwa nini tusije pamoja na tufanye kazi
Why do we separate ourselves instead of coming together and working for God?
kama jinsi wale watu wanne walijiunga wakafanya kampuni ya wenye leprosy, na hiyo kampuni ikatenda maajabu.
Like how these four men with leprosy put them together. They had their own company or team of leprosy. And that company did a big job or miracles.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hajatuleta hapa ili tuwe wanene,
God did not bring us to become fat here.
ili tule misosi kabisa mizuri mizuri.
He did not bring us here so we can eat good food.
Ametuleta hapa tuwe jibu kwa matatizo
He brought us so we can become solutions to the people of this country.
ya watu wa nchi hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha nisiwasumbue ili kesho mnialike tena.
Let me not tire you so that you may welcome me tomorrow again.
Lakini nakuomba uombe Mungu,
But I ask you to ask God.
umuulize, je, ni kitu gani ambacho umeniumbia kutenda?
Ask Him, what did you create me to do?
Kwa sababu hii ni siku ya habari njema, siwezi nikakaa nayo peke yangu.
Because today is a day of good news. I cannot keep it to myself.
Mungu awabariki na awabariki zaidi.
May God bless you. Amen.
Hebu ongeza tena makofi kwa Yesu. Amen, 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 amen. Mhubiri ameongea utaratibu utaratibu.
Umukozi w'Imana yavuze buke buke buke.
Uliona alirukaruka sasa Pastor Sungura?
Wabonye aduga nka Pastor Sungura, yagiye buke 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 buke,
Alienda taratibu taratibu. Lakini pamoja na kwenda taratibu,
ariko no kugenda buke buke,
neno lilikuwa na malengo.
ijambo ryari rifise intumbero.
Amen. Umefikiria nini? Umewaza nini kusudi Mungu akulete Marekani?
Wiyumviriye iki kugira Imana ikuzane muri Amerika?
Amen, amen. Amesema leo ni siku ya habari njema,
Yavuze uyu munsi ni umunsi w'inkuru nziza.
sio kwa wale tena ambao wako na ukoma huko Waisraeli,
Si barya kandi bafise ubukoma muri Israeli,
ni kwa sisi ambao tuko na ukoma wa leo.
ni kuri twebwe dufise imibembe kuri
Walio wengi kati yetu huko Afrika tulikuwa na ukoma,
benshi muri twebwe hariya muri Afurika twari dufise,
wengine hawakujulikana, wengine walikuwa wakifika fasi wanaona kama mavi,
abandi ntibamenyekana, abandi baragera ahantu bakaboneka
kama vitu moya havina valee.
nk'umuntu adafite agaciro,
Amen, amen. Lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Bwana akakuinua.
ariko kubw'ubuntu bw'Imana, Imana iratuduza.
Sasa unafanya nini?
None wakora iki?
Amen, amen.
Amen.
Eti ni siku ya habari njema.
Ngo ni umunsi w'inkuru nziza.
Haya mambo tuko tunafanya hapa, tunafanya makosa.
Ibyo duhaye dukora ngaha twaye dukora nabi.
Kwa nini walisema tunafanya makosa?
Kubera iki bavuze twaye dukora nabi?
Kwa sababu walichukua dhahabu wenyewe, walichukua chakula wenyewe, wakawa watu wa kusahau wengine.
Kuko bafashe indya benyene, baba abantu bo kwibagira abandi.
Lakini panapokuwa na mapenzi ya Mungu, jambo haliwezi kupita bure.
Ariko hari urukundo rw'Imana, ikintu ntigishobora kuba.
Mmoja akasema kati yao, haya tunayafanya ni makosa, turudi mjini tupeleke habari.
Umwe aravuga ibi dukora ni bibi, dusubire muhira dutware inkuru.
Amen, amen.
Amen.
Unashiba Marekani, vyakula vingine unavitupa.
Urahaga muri Amerika, izindi ndya urazita.
Je, kukanisa kwenye ulitokaka huko?
Mbega mu ikanisa wavuyeyo hariya,
Je, mufamilia ulitokaka huko?
canke mu ifamiliya wavuyeyo hariya,
Je, muji ambao ulitokaka emo?
canke mu gisagara wavuyemo, ibuka usubizeyo inkuru nziza.
Kumbuka upeleke habari njema. Amen, amen.
Amen.
Anasema kuna watu ambao bajeti yao ni dolari 5.
Aravuze hari abantu budget yabo ari dolari 5.
Wewe uko na bajeti ya ngapi?
Wewe ufise budget y'amadolari angahe?
Wengine tunakula hata 2000.
Bamwe turarya n'amajana 2,
Haiko vile. Wengine hata 3000.
abandi 500, 3000.
Lakini kumbuka kupeleka habari njema mahali ulipotoka.
Ariko wibuke gusubiza inkuru nziza.
Angalau hata dolari 200 ukituma kule.
Urabe n'amajana 2 urungike hariya.
Amen, amen.
Amen.
Utamrudishia Bwana utukufu.
Uzosubiza Imana amashimwe.
Wapo wajane, wapo maskini,
Hariyo imfubyi, hariyo abatishoboye,
wanahitaji wewe uwasaidie.
bagomba wewe ubafashe.
Ukituma dola 500 kwa kanisa, bariki wajane.
Utumye idolari 500 ku ikanisa ugahezagira imfubyi, Canke abatishoboye, abapfakazi, uzoba uhimbaje Imana cyane.
Utakuwa unamheshimisha Mungu. Kumbe Mungu alituleta hapa ni kwa sababu ya kusudi fulani.
So Imana yatuzanye ngaha
Kwanza tuko jibu katika nchi ya Marekani,
turi ngaha muri Amerika,
na pili tuko jibu katika nchi tulizotoka eko.
turi inyishu ngaha muri Amerika kandi tukaba inyishu ku mahanga twavuyemo.
Katika nchi ya Marekani hawana haja sisi tuwape pesa, hawana haja sisi tuwape chakula, lakini wana haja tuwapelekee habari njema ya Yesu Kristo.
Mu gihugu za Amerika nta mfashanyo bakeneye, nta mfashanyo y'icyo bakeneye, ariko bagomba imfashanyo yuko tubashira inkuru nziza za Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Kwetu ambapo tumetoka tayari wanapokea habari njema, lakini wanahitaji mkate.
Iyo twavuye barafise inkuru nziza, ariko bakeneye umukate.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe ukipata mkate gawa kipande, ukumbuke na mwingine kule ulikomwacha.
So uronse umukate uce hagati, wibuke uwundi iyo wamusize.
Amen. Siku ya habari njema leo wapendwa.
Ni umunsi w'inkuru nziza bakundwa.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Uhezagirwe cyane mukozi w'Imana.
Nikiingia mufilosofia message yake
Ngiye muri ndumvirije neza iyi message yiwe,
moja kwa moja ninapata picha ya wito ambao Mungu amemuitia kwa huduma ambayo yuko naifanya.
rimwe rimwe ca ndumva ipicha, ca mbona ipicha y'Imana yamuhamagariye
Amen. Kutetea wengine. Tayari ametupa ujumbe, lakini ukienda katika huduma anayoifanya tayari amekwisha kutetea watu.
kufightinga for others. Ugiye ku bikorwa, uravye ku bikorwa akora tayari aza yarwanira.
Kinachosalia sasa sisi ambao tumepokea message
So kuri twebwe igisigaye twaronse iyi message,
kuwe feedback.
tugire feedback.
Tumepokea na turudishe.
Twaronse hanyuma dusubize.
Amen, amen. Salima, hakuna barafiki yako ulikomala nabo mpaka leo banakosa hata dolari 10, banalia, banaiona maji.
Salima. Na bagenzi wasize hariya babuze n'idolari 5 bahe barira.
Na huko nauzia batoto yako mambombo banaikula, kesho ingine 10 banakula, kesho banakula.
Wagurira ugasanga wagurira abana amapipi,
Lakini hiyo 10 ukiituma kule
ariko izo dolari 10 zirungikiye hariya
unaongeza tafari mbinguni.
ushira kwindi tafari mu ijuru.
Amen, amen.
Amen.
Basi acha niachie hapo, sikumhubiri, lakini nimesikia amenigusa na mimi.
Reka mpereze ngase ariko ndiyumvise yankoze ko nanje.
Wapo marafiki tumekomaa pamoja,
Hariho abagenzi twakuriye hamwe,
zipo simu zinalia.
hariho amasimu yarira,
Wengine wanasema angalau dolari 20 tu nisaidie.
abandi bakavuga basi untumira n'idolari 20.
Mungu atusaidie, atuwezeshe.
Imana idufashe kandi idushoboze.
Pamoja na uwezo ambao tuko nao, hata kama hatutaweza kugawia milioni na milioni, angalau tuwe na kumbuka kwa mwaka kuchangia hata na watu wawili watatu.
Kubw'ubushobozi dufise, natwe tudashobora guha abantu miliyoni n'imiliyoni, ariko twibuke basi no mu mwaka dufashe umuntu umwe, babiri, batatu.
Mwaka usipite bila kukumbuka ndugu zetu wapendwa.
Umwaka ntuhere utibuce mugenzi wawe.
Kuna watu walikuja Marekani wako hata na miaka 10 hawajakumbuka hata mtu mmoja ambaye uliishi pamoja.
Hari abantu baje muri Amerika bamaze imyaka 10 ariko batarayibuka.
Mpaka Yesu analia, kwa nini nimempa huyu nafasi ya kwenda Marekani?
Kugeza aho Yesu arira ni kubera iki nahaye umuntu urubanza rwo kuja ngaha muri Amerika?
Alijua wewe utakuwa jibu.
Yamenye yuko wowe uzoba inyishu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wenye wamebarikiwa inua mikono.
Amen.
Haleluya. Ndio.
Turagushima Yesu, turagushima mukunzi mwiza, Data wa twese wo mw'ijuru, Mana uraherahera. Turakengurutse Mwami mu mwanya wose wabanye natwe, aho twatangura wabanye natwe Mwami, uhezanya natwe. Mwami wahezagiye ishengero, Mwami ijambo ryawe ryavuzwe mu ishengero, kandi bashimye kandi turashima twese. Nuhabwe icubahiro, uri Imana nziza. Reka dushime mu mwanya wose Mwami watugiriye neza. Reka dushime Mwami ku mukozi wawe wadurungikiye kugira ngo Mwami atugaburire ku byo Mwami wamutekeranye. None ishengero Mwami ryariye rirahaga, ubandanye Mwami kubana natwe mu minsi yose. Mwami iri jambo duhejeje kumva, Mwami turasabye imitima yacu wongere Mwami Data uyugurure, igire Mwami icyo ikora bivanye n'iryo jambo Mwami Data waduhaye k'uyu munsi.
Urakoze kubana natwe, urakoze guhezagira ishengero, urakoze Mwami muri byose Mwami byakoretse ngaha. Mwami gendana na kila muntu wese Mwami, aka kanya n'akanya tugiye Mwami gusabagira mu nzira zitandukanye, dusubira Mwami mu mihira yacu. Gendana rero na kila muntu wese aho duca Mwami, Satani agenda atega imitego kugira ngo Mwami tuyigwemwo, ariko Mwami uri kumwe nawe Mwami, nta na kimwe azoba, kuko Mwami arinzwe nawe. Inzira zose Mwami acamwo ziba ziteguwe nawe. Ubandanye kubana natwe, porogaramu zose Mwami zigiye kuba inyuma ya mihiga, ubandanye kubana natwe Data mu byago byose biza kuba, uduhezagire, hezagira abarongozi abaza guhagararira imigwi yose Mwami, kugira ngo ibikorwa byawe bibandanye biba byiza. Urakoze Mwami muri byose Data, imitwaro yose Mwami twakweretse turasabye nayo nyene ntuyibagire, ubandanye Mwami kuyidushikiriza, kuko ibyo usezeranye Mwami ntibihera, ariko Mwami ubyishurira ku gihe. Urakoze Mwami kuri kumwe natwe muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Tusalimiane, tusalimiane.
Turamukanye.
Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge nayo, sala lolenge nayo.